Kifungu cha 42 kinaruhusu Marekani kuwarejesha wahamiaji Mexico au mataifa mengine bila ya kupata nafasi ya kuomba hifadhi. Ilipaswa kuwa imekamilika Desemba 21 kabla ya uamuzi wa mahakama. Bila uwazi juu ya lini itaisha, maafisa wengine wana wasiwasi kuwa miji yao inaweza kuzidiwa ikiwa wahamiaji zaidi watatokea. Maafisa wa pande zote mbili za mpaka wanatafuta usaidizi wa dharura katika kuweka makazi na huduma kwa wahamiaji ambao baadhi yao wanalala mitaani katika baridi, huku maelfu ya wahamiaji waliokimbia ghasia na umaskini katika nchi zao wamesherehekea Krismas katika makazi yenye watu wengi au kwenye mitaa ya miji ya mpakani mwa Mexico ambapo wahalifu wa biashara haramu ya binadamu wanawalenga. Daniel Morgan mwenye umri wa miaka 25 ni mkazi wa El Paso, mji wa Texas ambao umeshuhudia wimbi kubwa la wahamiaji.
Really doing this because the Christmas season is all about giving.
Kwa kweli ninafanya hivi kwa sababu ni msimu wa Krismas na ni wa kujitolea.
Christ came to, the world to
Kristo alikuja ulimwenguni akijitoa kwa ajili yetu.
give himself over to us. And for me, that's like the whole reason for why I came down to give out to other people.
Na kwangu mimi, hiyo ni sababu nzima ya kwa nini nimekuja kujitolea kwa kile nilicho nacho.
Baada ya kukimbia vurugu katika mji wao wa Guatemala na wakiwa njiani kwenda kwa jamaa zao California, walizuiwa na vizuizi vya hifadhi vya Marekani. Familia ya watu 15 ilijiunga na sherehe ya kuwasha mishumaa ya ibada iliyoandaliwa katika makazi yao ya kusini mwa mpaka. Marlon Cruz mwenye umri wa miaka 25 ni mmoja wa wahamiaji aliyehudhuria ibada ya usiku katika kanisa dogo la Methodist la Ben Samaritano ambalo pia linatumika kama mkahawa. Anasema huwezi kulinganisha kabisa sherehe hizi na zile za wiki ya Krismas walizozoea.
Está difícil dejar esas tradiciones atrás, pero pues se tenía que dejar por lo mismo.
Ni vigumu kuacha mila hizo nyuma, lakini zilipaswa kuacha kwa vyovyote vile. Unapoenda nyumba kwa nyumba na kusikia milio ya risasi, kwa sababu ya hiyo tungebaki tukiwa tumefungiwa nyumbani.
Póngale, sí, cuando uno anda así en casa a casa, hay veces que se escucha en
Wahamiaji hao wanatoka nchi tofauti za Amerika Kusini, na Loreta Maria Salgado anatoka Cuba, anaelezea njia ngumu walizopitia hadi kufika mpakani.
Cuba hace un año, salí de La Habana.
Nilitoka Cuba mwaka mmoja uliopita. Nilitoka Havana kwenda Guyana ya Uingereza, nikavuka Brazil, kisha nikavuka Peru, nikavuka Ecuador, kisha nikaishi Colombia. Kutoka Colombia nilipita kwenye msitu, tukishuhudia mambo mabaya sana. Siku ya nne tukiwa msituni, tulikuwa kundi la Wacuba. Rafiki yangu alikufa baada ya kutafunwa na nyoka. Kufikia siku ya nne hatukuwa tena na chakula wala maji. Mimi na msichana mwingine tulizimia kama mara tatu, ikabidi tukachote maji mtoni. Tuliona watu wengi wamekufa, tuliona watu wameibiwa, watu waliobakwa. Namshukuru Mungu tumefika kambini, tumesaidiwa na tukapelekwa kwa maafisa wa uhamiaji.
Utawala wa Rais Biden uliomba mahakama ya juu wiki hii kutoondoa vizuizi vya wakati wa janga la COVID kwa wanaotafuta hifadhi kabla ya wikendi ya sikukuu. Mahakama ya chini tayari ilikubali ombi la utawala la kuwa na hadi Desemba 21 kabla ya kufuta vikwazo vinavyojulikana kama kifungu cha 42. Mwishoni mwa juma, mabasi matatu ya familia za wahamiaji waliwasili hivi majuzi kutoka jimbo la Texas na kuwasili karibu na nyumba ya makamu wa rais Kamala Harris katika kipindi cha baridi kali usiku wa kuamkia Christmas. Msemaji wa White House Abdullah Hassan alisema kupelekwa kwa basi hilo kuwa ni kitendo cha kikatili, hatari na cha aibu. Magavana wa Arizona na Texas wanalaumiwa kwa kuwasafirisha maelfu ya wahamiaji hadi Washington, New York na Chicago katika kile kinachoelezwa ni njama mbaya ya kisiasa. Idi Ligongo, VOA, Washington.